Lilipofikia sasa, Yanga kukubali kucheza, Simba bado tujaona taarifa yao, licha ya kuwa kwamba wao wenzao wameshatoa kwamba watacheza, lakini bodi ya ligi imeshatoa tarehe. Hapa alipofikia, nani unaona aliyeshinda sakata hili, Yanga au bodi ya ligi?
Hakuna aliyeshinda mpaka hivi sasa, licha kwamba kuna maelezo mengi na hatuchezi ng'oo, kwa sababu ya kwamba hatuchezi ng'oo, wao hawaitambui tena mechi hii Young Africans, ndivyo?
Yes,
Na ndivyo ambavyo walikuwa wanasema. Kama hawaitambui, kwa nini wamekubali kucheza tarehe 25?
ndio hapo
Ni kwamba Yanga nao amefanyaje? Amefeli. Na kwa taarifa nilizonazo, Simba naye atakwenda tarehe hiyo, na yeye alisema kama mechi haitochezwa tarehe 15 atakwenda hatoshiriki mchezo mwingine wowote, yeye atashiriki hiyo michezo iliyobaki, na kama atacheza pia mchezo wa tarehe 25, kwa maana mchezo wa mwisho ambao utaamua bingwa, naye tunamuuliza kwa nini atapeleka timu.
fair.
Tukija kwa mamlaka ambao wao walipaswa kujiuzulu kama tamko ambalo lilisemwa wakiwa na madai yao manne, si kwa kuwa Yanga walitaka.
Manne, yes. Kwenye madai yao bado mmoja ambaye ni katibu wa TFF wanataka naye ajiuzuru, bado hiyo sijaona taarifa yake,
Kwa hiyo yupo bado hajatoka. Ndo tunajiuliza kwa hayo matakwa bado hajakamilika na bado atapeleka timu, lakini still pia Yanga walihitaji kupata ripoti.
haijakamilika bado. Yes,
Mpaka hivi sasa ripoti hawajapata, na
hajapata, na sasa imezimwa na ile issue ya CRDB hela zao.
yes, ripoti yao bado haijatokea bado, na wameshakubali kucheza. Lakini mamlaka hawa ambao wamestopishwa na kujiuzulu si kwa sababu ya shinikizo la Young Africans, ni kwa sababu ya mamlaka wamezungumza, kwa sababu kikao kilikaliwa kikao kizito, na baada ya hapo ndipo ilitoka hii tamko la kwamba mechi itachezwa tarehe hiyo ambayo ilitangazwa.
Uchunguzi kizito sana, sio mchezo.
Kwa hiyo kwangu mimi hakuna yeyote aliyoshinda, ila ninachokiona ni kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa msimu unaofuata, na haya mabadiliko, timu ambazo hazijajipanga kujiendesha kwenye msimu wa ligi kuu msimu unaofuata itakuwa ni changamoto sana kwao, kwa sababu masuala ya songesha hatutoyaona tena. Kila mtu atapata kila anachostahili kukipata na atapewa. Na kwa taarifa mimi nilizonazo ni kwamba hata hiyo mechi ya mwisho ambayo itaamua bingwa, bingwa atapewa zawadi yake kwenye mechi hiyo hiyo, watu watamalizana pale. Kwa kila kitu kipo katika mpangilio. Kwa hiyo ninachokiona mimi msimu unaofuata ni kwamba ushikaji utapungua sana, kwa maana ya kwamba hebu tutafanya hivi kwenye kile sawa, naomba tufanye hivi, au kumbembeleza mtu kwamba sasa tunafanya hiki na hiki kwa sababu kuna hiki na hiki, au kocha huyo mrefa mliompanga hatumuhitaji, hakitokuwepo.
Kuleana
Lakini kwa namna ya kwamba nani ameshinda mpaka hivi sasa, hakuna aliyeshinda, sio Yanga, sio TFF wala sio Simba. Zilizoshinda ni mamlaka za juu za serikali kuja na matamko mazito, kuja kuzungumza nao kwa ukaribu na kufanya mchezo wa soka uendelee, kwa sababu miongoni mwa vitu pendwa, burudani ambayo inapendwa zaidi Tanzania na duniani kwa ujumla, basi namba moja ni mpira wa miguu.
kubwa sana kwa Tanzania hata duniani.
Ni kitu ambacho kina mashabiki wengi na kimeonyesha wengi kuvutiwa nacho, na mpaka hivi sasa tunaona wamekuwa hapa ambapo ipo. Kwa hiyo hakuna aliyoshinda, tunatamani kuona mabadiliko.
Ngoma draw hiyo
Yes, hata Yanga matakwa yao yote bado hayajatimia mpaka wameposti kwamba tunacheza na wako tayari kucheza, sio kwa sababu ya kwamba wamepata nini.
hajatimia. Yes. Wamepata vitu vyao ambavyo wamehitaji, hapana.
Hapana, hapana, yes, ni kwa sababu kikao kizito ambacho
Kwa sababu hata hivyo wao kabla hata Rais Wallace Karia hajaandika tamko lake kwamba huyu na huyu amejiuzuru, huyu na huyu amefanya hivi, wao tayari washaposti.
wao tayari walishakubali.
Yes. Kwa hiyo sio shindikizo la kujiuzuru wao jamaa hoja yao.
Kwa hiyo sidhani licha ya kwamba wengi wanaonyesha hivyo, sio wao. Kwa hiyo kilichoshinda bado, na tunatamani kuona vitu vingi zaidi, lakini pia mimi natamani kuiona taarifa ya uchunguzi. Natamani kuiona taarifa ya uchunguzi, huyu aliyepiga simu ni nani na kwa nini alipiga, na tuambiwe kama wadau wa soka kwenye kile ambacho kinaendelea.
Kuhusiana na huyo mkubwa ambaye alipiga simu na kwa nini alipiga simu. Sababu zake za msingi za kupiga simu alizopiga.
Huenda alikuwa na sababu za msingi kwa maslahi mapana ya soka letu, lakini pia uchunguzi wa vurugu pia tunahitaji kuujua, kwa sababu bado mechi itachezwa, lakini wale ambao walianzisha vurugu wana uwezo tena kuja kuanzisha tena vurugu.
Kuja kufanya vurugu tena yes hapo.
Yes, na tunahitaji kuona soka safi. Kwa nini hawa warudishe tena vurugu? Bado tunatamani kuona. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna aliyoshinda, lakini bado tunatamani kuiona ripoti Tunatamani kuona mengi zaidi, lakini kubwa ambalo najiuliza ni nani anakuja kuchukua nafasi za hawa watu na nini atakwenda kukifanya.
Sawa wazee. Naam.
Hicho ndo cha kujiuliza, lakini naomba sana utaratibu ufuatwe. Kama kuna ambao anatakiwa kujiuzulu, basi kikao cha mkutano wa dharura uitishwe kwa wanachama ili wao wakubaliane na nani aondoke.
Nani hao? Lakini hawa pia wanachaguliwa na wanachama wote ambao vilabu vyote vya ligi kuu. Hawa viongozi wa bodi ya ligi.
Na ndio nasema hawa wanachama ndio ambao watakuja kusema huyu nani hatufai, kwa sababu wao ndio walimchagua.
Ndio.
Hawa waliochagua wanatakiwa kuitwa na kuambiwa fulani fulani tunamwacha. Wao wapige kura kwamba na sisi pia hatuko radhi naye kwa namna ambavyo anafanya. Lakini naomba msimu unaofuata kuwe na mabadiliko makubwa kama ambayo tunategemea kuyaona.
Naam, msimu unaokuja tunatamani kuona mabadiliko ambayo kama haya ambayo yanaonekana. Ni Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, ni mchambuzi nguli wa masuala ya michezo hapa nyumbani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports News ya Nakivona Media. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Jambo la msingi kwa kweli, tuwe sambamba mwanzo mpaka mwisho ya vipindi ambavyo sisi tunavitazama na kuvionyesha hapa Nakivona Media. Mimi naitwa Nickson Mwageni, tukutane wakati mwingine.